Wakati tukisubiri ile hotuba ya Kiswahili kule Mongolia, naomba tujadili kidogo kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale Venezuela. Kwa wale wanaume ambao mnasumbuliwa na upungufu wa nguvu za kiume, changamoto ya tezi dume, akina mama ambao wana shida ya chango za aina zote, maumivu makali ya tumbo, mvurugiko wa mpangilio wa hedhi, kukosa hedhi, uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, lakini pia kwa wale ambao mnasumbuliwa na matatizo mengine mengi ambayo yamewasumbua kwa muda mrefu na mmeshindwa kujua namna gani ambavyo mnaweza mkapata matibabu, basi mimi ninawaambia kwamba Dr. Nasoro ndiye mtu pekee ambaye anaweza akawasaidia kwenye changamoto mbalimbali ambazo zinawasumbua kama hizo ambazo nimeweza kuwaambia. Kwa wale ambao vidonda vya tumbo sugu vinatibiwa na Jadida Ulcers Power. Lakini wale ambao mnasumbuliwa na presha ya kupanda, presha ya kushuka, maradhi yote ya moyo, moyo kutanuka, maumivu makali ya moyo, moyo kuwa na mafuta mengi, lakini pia mapigo ya moyo yakiwa yanaenda kasi, maradhi ya wasiwasi pamoja na magonjwa mengine, basi sasa hivi tunampigia simu Dr. Nasoro kwa simu namba hizi zifuatazo: 0717749113, 0717749113. Anapatikana jijini Dar es Salaam, Tanzania. Moja kati ya mataifa ambayo yanapitia kwenye changamoto kubwa sana za kiutawala ni pamoja na hili taifa la Venezuela ambalo linaongoza na Bwana Nicolas Maduro ambaye anapitia kwenye changamoto nyingi sana. Hasa changamoto zenyewe ni changamoto za beef ambalo ametengenezewa au zengwe ambalo ametengenezewa na wa Magharibi, lakini kwa sababu ya misimamo yake mikali zengwe hilo limeshindwa kufanya kazi hata kidogo. Sasa nafikiri jana kwenye spotlight ya taarifa mbalimbali mlisikia kuhusu kukamatwa kwa ndege ya Bwana Nicolas Maduro, ambapo ndege hiyo inadaiwa kwamba inatumiwa na rais wa Venezuela, na hiyo ndege imekamatwa kwa sababu ya kukiuka vikwazo ambavyo Washington kwa maana ya Marekani imeviweka kwa taifa hilo la Venezuela. Ndege aina ya Dassault Falcon 900EX ambayo hii ni ndege ambayo inadaiwa kutumiwa na Bwana Nicolas Maduro. Sasa serikali ya Marekani imetaifisha ndege ambayo inadaiwa kutumiwa na rais wa Venezuela Nicolas Maduro, ikidai kwamba inakiuka vikwazo vya Washington dhidi ya Caracas. Hii ni taarifa nyingine ambayo ipo kwenye spotlight vibaya mno. Wamarekani wamemshtaki Maduro kwa ulanguzi wa dawa za kulevya na kukataa kutambua ushindi wake katika chaguzi mbili ambazo zimepita za urais pale Venezuela. Sijui kama mnaelewa, yani Marekani wao wakiwa hawakutaki, yani hawahitaji uwe rais katika eneo fulani, ndugu yangu, yani watakufanyia zengwe mpaka wahakikishe kwanza wanakufedhehesha, lakini pili wanakugombanisha na watu wao. Kukamata ndege ya mkuu wa nchi ya kigeni ni jambo ambalo si jambo la busara sana. Tunatuma ujumbe wa wazi hapa kwamba hakuna aliye juu ya sheria, hakuna aliye juu ya vikwazo vya Marekani. Mmoja kati ya maafisa wa Washington ambaye hakutakwa jina lake litajwe alizungumza kwa madaha kabisa kwamba yani hakuna kiongozi yeyote ambaye anaweza akakiuka vikwazo vinavyowekwa na Marekani. Sasa ndege hiyo kwa mujibu wa taarifa ambayo imeripotiwa na huyo mmoja kati ya viongozi ambao afisa mmoja wa Marekani ambaye hajataka kutajwa, anasema kwamba ndege pekee ambayo imekamatwa katika Jamhuri ya Dominika na kusafirishwa hadi Miami, Florida, idara ya usalama wa taifa na biashara ya haki ambazo zilihusika katika utekaji nyara huo. Gazeti moja la Miami Herald linatambua ndege hiyo kama ambavyo nimekuambia inaitwa Dassault Falcon 900EX, ndege ya shirika ambayo ilitengenezwa na Ufaransa ambayo imetembelea maeneo kama Cuba, Brazil pamoja na St Vincent na kule Grenadines, na mara nyingi imekuwa ikimbeba huyo rais Bwana Maduro, na ilipewa usajili kutoka kule San Marino. Lakini kwa mujibu wa gazeti pia la Herald linasema kwamba kwa mujibu wa rekodi za utawala wa usafiri wa anga wa Marekani FAA zinaonyesha kwamba kampuni ya Florida iliuza ndege hiyo kwa kampuni ya St Vincent ambayo baadaye waliuza katika kampuni ya San Marino. Serikali ya Marekani inadai kwamba muuzaji huyo Alikuwa kampuni ya makombora ya Venezuela na kwamba mauzo hayo yalikiuka vikwazo vyake kwenda kule Venezuela. Maafisa wa Marekani wanaeleza kwamba ndege hiyo kama Venezuela sawa na ile ya Marekani ya Air Force One, na wanabainisha kwamba Maduro ameisafirisha na kwenda katika maeneo tofauti duniani. Haikuwa wazi jinsi ambavyo ndege hiyo ilifika katika hiyo Jamhuri ya Dominika, kwani Venezuela ilisitisha safari za ndege za kibiashara na kisiwa hicho baada ya uchaguzi wa rais wa Julai 28. Kwa mujibu wa taarifa, Marekani inakusudia kutaifisha ndege hiyo kupitia mchakato wa kutaifisha mali. Hii inamaanisha kwamba Venezuela inaweza kupinga mahakamani ikiwa wanaweza kutafuta njia ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapinga. Hii ndege ya pili ya Venezuela kukamatwa na Marekani mwaka huu, kwani Februari Argentina ilituma Marekani ndege ya mizigo ya Boeing 747-300M ambayo ilichukuliwa mwaka 2022 kwa sababu Caracas inadaiwa ilinunua kutoka katika kampuni ya Iran ambayo nayo imewekewa vikwazo. Maduro ametaja utekaji nyara huo kwamba ni wizi wa wazi na ni kama sehemu ya serikali ya Argentina ya Javier Milei ambao ndio ambao wameshinikiza ndege hiyo kukamatwa. Washington hadi hivi sasa tunapozungumza tayari wamekwisha kukamata vitu vyenye thamani ya dola bilioni 2 vya Venezuela, hasa kutoka katika benki za Kivenezuela pamoja na rasilimali mbalimbali ambazo za Venezuela ambazo zipo katika mataifa mbalimbali duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona hao wa Marekani, yani Marekani bwana akiamua kufanya jambo lake hata siku moja hawezi kufeli hata kidogo. Unaweza ukaona yani wamemwekea vikwazo bwana Nicolas Maduro, wamemtaka Nicolas Maduro akubali vitu ambavyo yeye hata siku moja hajawahi kuvifanya. Sasa wameona ili waende mbali zaidi, basi wana kila sababu za kukamata ndege yake waisizi kabisa, ili waweze kumshinikiza bwana Nicolas Maduro aweze kukubaliana kwanza, akubali kwamba anasafirisha madawa ya kulevya, lakini pili akubali vikwazo ambavyo amewekewa, na vikwazo vyenyewe ni pamoja na kutokuwa na mashirikiano na serikali ya Urusi pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hao ndio Wamarekani wenyewe ambao nyewe mnawajua, you everyday praying for them. Kila siku tumekuwa tukisema of course yes we know kwamba hao jamaa ni yani kiuchumi, kiulinzi, kidiplomasia na mambo mengine walijitangaza mapema sana, lakini kwa sasa hivi mambo ambavyo yanaendelea mnaweza mkaanza kuchuja ninyi wenyewe. Na nimeona sasa hivi Marekani ambacho anakifanya baada ya kugundua kwamba wameanza kupitwa katika maeneo mbalimbali. Tumeona China sasa hivi ile fedha ya China imeipita ile fedha ya Marekani, yani kwa asilimia kubwa sana. Tumeona zile nchi wanachama wa G7 zimepitwa kwa asilimia kubwa sana na zile nchi wanachama wa BRICS. Kwa hiyo kitu pekee ambacho sasa hivi Marekani wanaweza wakakifanya cha kwanza ni kuanza kutengeneza migogoro katika maeneo mbalimbali duniani. Yani watatengeneza migogoro kwenye ukanda wa Sahel ili usitawalike, washindwe kuinua uchumi wao. Watatengeneza Mashariki ya Kati ili huko kusitawalike, kwa sababu kama ambavyo mnafahamu ni kwamba Iran inatajwa kwamba inaweza ikaja inatajwa kwamba Iran na Israel yanatajwa kwamba haya yanaweza kawa ni mataifa mawili ambapo mojawapo ni lazima liwe ni super power katika ule ukanda wa Mashariki ya Kati. Lakini tukienda huko Ulaya ya Mashariki yenyewe tunaona kama hizo mataifa kama ya Urusi, hayo ndio ambao wanatajwa kwamba anaweza kaja kuwa ni super power duniani. Tukienda huko Asia unaona kama mataifa kama ya China pamoja na maeneo mengine yanatajwa kwamba yanaweza kawa ni super power. Sasa Marekani anajikuta kila sehemu ambayo anataka kugusa, yani akigusa huku Mashariki ya Kati anakutana na kisanga cha Iran, akigusa huku Ulaya ya Mashariki anakutana na kisanga cha watu kama Urusi, akikutana huku Asia anakutana na watu kama China. Kwa hiyo akija huku West kwa maana ya Afrika anakutana huko kwa maana ya Afrika ya Magharibi anakuta hali imekuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo yeye kitu pekee ambacho anaweza kukifanya sasa hivi kwanza ni kuanza kutengeneza migogoro katika maeneo mbalimbali duniani ili hayo maeneo yasiwe na uwezo wa kujitawala. Yasipokuwa na uwezo wa kujitawala, maana yake yatakuwa na deal zaidi kwenye kutatua migogoro. Yanapodili kutatua migogoro, wao watakuwa na uwezo sasa wa kuendelea kuuza kama ni silaha, watakuwa na uwezo wa kutengeneza sera za kishetani ambazo zitakuwa zinakandamiza maeneo mengine. Kwa hiyo hizi ni yani Tunasema huu ni mwanzo tu wa ushenzi wa Marekani ambao anaendelea kuuonesha katika maeneo mbalimbali. Na ninawaambia kitu kimoja, jiandaeni kisaikolojia. Kwa mfano kwenye hili bara letu la Afrika tumeanza kuona kule West, tumeona Burkina Faso mauaji ambayo yanatokea, tumeona kule Mali vile vikundi vya kigaidi ambavyo tulisema vitatengenezwa na Marekani baada ya haya mataifa mbalimbali kuanza kutaka kujitegemea, vimeanza kutengenezwa sasa hivi na vinaua vibaya mno. Kwa hiyo tujiandae kupokea taarifa zenye huzuni sana, lakini zinaweza zikawa ni taarifa zenye huzuni ambazo zinalenga mwelekeo bora huko tuendako.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.